Moshi Bar kwa diwani bomba mbili, machimbo kwenda Moshi Bar zaidi ya miaka 7 hazikuwahi kuona kifusi. Lakini ndani ya mwaka huu mmoja wa Mama Samia kuna vifusi zimechongwa, zimewekwa vifusi na tunasubiria mifereji. Yote ni awamu hii ya sita. Kwa hiyo vyote hivi vimefanyika. Mheshimiwa DC, nilikwambia watoto pale shuleni Kipunguni wanakaa chini.
Chini.
Ulisikitika na ukaagiza, tumeshapewa milioni 40 za madarasa mawili kupunguza msongamano.
Msongamano.
Tumepokea tena na milioni 20 kwa ajili ya matundu 10 ya vyoo pale Kipunguni.
Sawa sawa.
Agizo lako Mheshimiwa DC ulilolitoa pale sekondari tulipokwenda na kamati yako ya ulinzi na usalama kujenga mfereji, tayari tumeshatengewa milioni 70 kwa ajili ya kukarabati pale, kumimina zege na kuweka mfereji ule.
Na usalama. Ndio. Okay. Ndio. Ili maji yapite.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja wa awamu ya sita wa mama yetu amiri jeshi wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, Kipunguni tumeupiga mwingi. Uongo uongo? Kipunguni tumeupiga Nani kama Mama Samia?
Mwingi. Hakuna.
Nani kama DC wetu Ludigija? Mheshimiwa DC, yale yote yaliyokuwa yanatarajiwa kwenye kata yetu
Ndio.
hakika yametimika kwa asilimia kubwa. Sasa leo siwezi nikakuacha ukaondoka hivi hivi. Ule usumbufu wangu leo nauombea hapa hapa mbele ya wananchi kama kawaida yangu. Nilitamani sana uione. Leo tuna kituo cha afya. Umepita hiyo njia, hiyo sio main road ya kuja hapa. Main road tumeitageti ni hapa. Na utapita, mbona mmegeuza magari? Si unarudi mjini?
Anaendelea Majoe.
Ah, Majoe. Nilitamani sana tupite hii. Kilio changu leo hii mbele ya hawa wananchi, na naamini kama kawaida yako utatoa tamko. Japo Simoni mkurugenzi, nafikiri yupo kaimu wake. Barabara hii ukipita hapo barabara imekufa. Na hii ndo barabara kubwa. Na yote hapa ningeruhusu wananchi waongee, utaona mikono kwa sababu tushakubaliana hii barabara. Tuna na swala la urasimishaji, nilishalifikisha kwako mheshimiwa, na ukapanga utawaita, lakini naomba tena leo ndio kilio kikubwa.
Sahi, sahi.
Tulikuwa na shida ya sekondari tumeshaipata. Tulikuwa na shida ya kituo cha afya tumeshakipata.
Nishakipata. Soko
Tulikuwa na shida ya soko tumeshalipata. Tulikuwa na kilio cha barabara zinapitika na tunasubiria DMDP phase 3 tuwekewe lami.
tume.
Itaanzia pale Mombasa, itapita Mwembeni, itapita ya bomba mbili kwenda Kivule, tayari zipo kwenye mapendekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nisikuchoshe wala nisikupotezee muda wako. Naomba tu haya mawili leo tusaidie kutujibia hapa ili mimi nilibebe niingie kwenye utekelezaji. Nimesahau kivuko kile, tayari hela zinakuja.
Zinakuja.
Tayari mkurugenzi nafikiri amesha saini lile dokezo kwenye kile kivuko cha Marapabu kwenda Emirate ambacho tayari tulikuwa tushapata makaravati kutoka TBS. Jana mkurugenzi alinidokeza tayari dokezo lile limepita, tutayaweka pale. Kwa hiyo karibu sana Kipunguni.
Asante.
Karibu sana sana sana. Hii ndo Kipunguni mpya.
Asante.
Kwa hiyo hawa ni wana Kipunguni, wanahitaji kusikia kutoka kwako.